Jioni ya leo kama kawaida, nataka nizungumze nawe mtumishi wa Mungu. Yamkini unarara unaota umefika mbinguni kama mimi mtumishi wa Mungu. Nilikuwa nimelala usiku wa jana mtumishi wa Mungu, nikaota niko mbinguni. Kufika tu mbinguni mtumishi wa Mungu, naomba nikupe ushuhuda. Kuna njia kuu tatu. Kuna njia ya kushoto, kuna njia ya kulia na kuna njia ya katikati. Mtumishi wa Mungu, nikaona nicharaze kwa hii njia ya katikati. Kufika nikamkuta malaika Gabrieli amekaa kwa hapa, nikamkuta Tomasi kwa hapa, nikamkuta Tomasi pamoja na Paulo na Sila wamekaa namna hii. Nilipomwona Paulo na Sila nikakumbuka kipindi kile walipolia mlango wa gereza ukafunguka namna hii. Ni wakaanza kunipa stori sasa za mbinguni. Kitu nilichokigundua mtumishi wa Mungu, mbinguni hakuna klabu, mbinguni hakuna disco, mbinguni hakuna pool table, mbinguni huwezi kublaze, huwezi kuvuta bangi, kuda dadeki. Mbinguni kazi yako ni kusali pamoja na kuimba pambio pamoja na kula tu. Mbinguni hakuna kulima, hakuna kupanda, wala hakuna kupika. Unakuta chakula kiko ready, mtumishi wa Mungu, unakula tu madhabahu, unakula tu mapera, unakula tu magimbi, unakula matunda aina zote, unakula chakula chochote unachokitaka. Ghafla wakati nataka kukutana na Mungu live bila chenga, ndipo niliposhtuka asubuhi nikakuta pamekucha. Nipo zangu Msongola na kula maji ya magimbi pamoja na uji wa ulezi. Haleluya!